Airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Sana kiukweli, DaynaNyange ni msanii ambaye amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana, na zaidi ya hapo ni kwamba pia amejitahidi kuhakikisha kwamba anafanikisha muziki, anafanya muziki, anapiga hatua, sio muziki wake tu binafsi, collaborations amefanya nyingi sana, ila sasa hivi kuna collaboration ambayo naamini kwamba itakuwa ni collab inayosubiriwa sana kwa hamu. Nyange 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 Nyange, Diamond Nyange. Kwanza, how close are you to Diamond Platnumz ambaye ni kaka yako? Niliona mpaka kuna video fulani ya wewe ukiwa wewe na Mama Dangote, ukampiga mpaka busu Mama Dangote,
Mama. Niko na mama hapa. Mna la kusema?
Hawana.
Hawana.
na Uncle Shamte.
Nilikuwa na familia.
Yaani ulikuwa na familia yenu ile.
Yes, kitu nachoweza kusema nashukuru mimi na Diamond tuko vizuri. Hatuna shida na sema ni vile tu kwa sababu labda watu hawatuoni karibu, lakini hatuna tofauti zozote.
Aha.
We are good, we are good. Yes.
Nimekuuliza kuhusiana na Diamond kwa sababu najiuliza kwa nini hujafanya naye kazi, collaboration.
Nafikiri kila kitu kinaenda kwa wakati, kila kitu kinaenda kwa wakati. Na wakati mwingine ni ile hali unapoona kwamba huyu ni kakaangu tu hapa ni nyumbani nitafanya, na unakuwa labda yaani unajua wakati mwingine wanasema unaweza kuwa na mtu kwa sababu yuko karibu na I don't know how to explain, ila anachoweza kusema kikubwa ni kwamba kazi zitafanyika na zitakuja. Yeah.
Umefanya kitu cha maana sana, kwanza kuweza kufanya collaboration yako ya Elo. Elo is a big song. Elo. Hii ni ngoma ambayo naamini kwamba itakuwa ni ngoma ambayo itakuja itakamata sana. Na umeweza kumshirikisha msanii kutoka Nigeria ambaye ni Davido.
Yes.
Kwanza congratulations for that.
Thank you.
It's not easy to get a hold of Davido.
I know, yeah.
Msanii ambaye yuko paka na private jet. Msanii ambaye anatambulika sio tu Afrika bali hata kimataifa zaidi.
Kimataifa kweli.
Lakini Dayna ulimfikiaje?
Yeah, kikubwa kwanza naweza kusema na wanasema kuna kauli wanapenda kuitumia, wanasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Kweli.
It doesn't matter una talent kiasi gani, una pesa kiasi gani, una chochote kiasi gani, ila unaweza ukawa na hivyo vitu lakini na bado usipate nafasi ya kumsogelea hata Davido kufanya naye hata hiyo, hata tu kuongea naye habari za kazi, kwa sababu hata kumpata sio rahisi. So kwa mimi naweza kusema nashukuru Mungu nimefanikiwa kumpata, na ni kwa sababu mimi na Davido tulikuwa tuna mawasiliano ya muda kidogo.
Oh, wewe mwenyewe uli slide kwenye DM yake ama ali slide kwenye DM yako?
Kuna somewhere tulikutana. Nimekuwa naenda Nigeria mara nyingi, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi.
Yes,
Yes.
Kinachokupeleka Nigeria, dume la mbegu au?
Kazi na ni nchi ambayo pia nimeiona na kuna connection niko nazo, so wakati mwingine unapopata fursa lazima unaitumia.
Aha.
So ni kwa ajili ya kutafuta fursa tu.
Okay. So mlipoonana, what did you say? Ulimwambia nini?
Tulionana, tukasalimiana, na kuna siku nyingine tukaonana somewhere, walikuwa na party, zile party zao private party, tukaonana hivyo, tukajikuta tumetengeneza mazoea.
Aha.
Yaani kidogo ikawepo na ikawa rahisi kupata communication.
So mlibadilishana namba.
Yes.
Alafu sasa mkawa mna chat tu.
Tubadilishana namba na si sana, mara kuchat si sana. Yaani si sana, lakini nilikuwa na ile contact na tulikuwa tuna ule kufahamiana naye. Nimechat naye kama mara moja au mara mbili nafikiri.
Aha.
But imefikia time wakati nataka kufanya naye kazi, nilikuwa tayari nimeshaweka idea ya hiyo nyimbo, ndo nikawashirikisha management yangu kwamba hey, naona tukifanya kazi na Davido itakuwa vizuri, na kwa sababu kuna moja mbili tatu, I was like okay. So tukapanga appointment ya kwenda kuonana na Davido. So Davido was like, send nitumie hiyo nyimbo nisikilize, na mimi I was like no no no, nataka tuonane uisikilize, kwa sababu kikubwa alichokuwa anataka ni aisikilize kwanza nyimbo.
Aha. Ah. Aha.
Yaani anakwambia mimi siwezi kukwambia chochote mpaka nisikilize nyimbo.
Aha. So Davido ukamapproach pale akakwambia kwamba lazima bana, yani unitumie kazi kwanza nisikilize ni.
Yes, lakini mimi nikamwambia hapana, tupe appointment tuonane, itakuwa vizuri kuliko kutuma tu kwenye simu.
Ehe. Aha.
So akakubali, wakapanga appointment, tukaenda kwake Banana Island.
Aha.
Na yes, Lagos.
Lagos.
Akaisikiliza nyimbo, alisikiliza kama mara tatu, kasikiliza ya kwanza, kasikiliza pili, ya tatu, akawa yani akatoa na kama joking kwamba una bahati, ni kazi kali.
Oh, alikwambia hivyo?
Akamwambia wao kazi kali. Na the same day ambayo amesikiliza nyimbo, After maybe one hour tukaingia studio kwake kurekodia, turekodia pale kwake kwa sababu he was, yani alikuwa na ile vibe, yes, alikuwa na ile vibe.
Oh, excited. Aha.
I'm a love so continue to give me your love, no be more. Biko, be so.
Je, labda mlimlainisha kidogo katika kuweza kumfanya awe na wepesi wa kufanya kazi, labda kumlipa, ulimlipa kama pesa ngapi?
Vitu ambavyo naweza kusema ni management yangu wali accommodate, yani vile ambavyo vilikuwa vinatakiwa kufanyika ku make sure tunakuwa na production nzuri from audio to video na yani vitu vya muhimu.
Unajua kuna watu, usikwepe swali langu, eh?
Yes.
Kuna watu wengi ambao wana ndoto ya kutaka kufanya kazi na Davido.
Davido, and I know.
Na it's not easy.
It's not easy, I know.
Kuna watu washapatana nao, wasanii wengi washapatana naye kwenye waka vibe pia, lakini hakuna collaborations.
Okay, another thing nikwambie kitu kuhusu Davido. Davido huwezi tu kumconvince, it's not because of the money. Kwa sababu Davido kama Davido ni ana hela.
Ana hela ndefu sana.
The way mimi nimekuwa naye ni mtu ambaye naona sio kwamba anaigiza, ana hela yani mpaka umwekee kazi mezani afanye. And afu ukiangalia East Africa, West Africa watu wana hela sana. Angekuwa anategemea hela kwa ajili ya kufanya vitu, nafikiri angekuwa na collaboration nyingi sana.
Aha. Aha.
Lakini mimi kama Dayna from East Africa kuwa binti wa kwanza kufanya naye collaboration, unaona kabisa it's not about the money, it's just the time ya Mungu, yani wakati wa Mungu na hivyo.
That's the thing. Okay, sawa. Mungu alipenda na umekuwa msanii wa kwanza wa kike kwenye historia ya East Africa kuweza kufanya collab na Davido.
Yes. Yes.
Ulimlipa sio chini ya pesa ngapi? Yaani like how much kuweza kurahisisha kazi? Sisemi kwamba ulimlipa ili afanye.
Sikumpatia pesa Davido. Sikumpatia pesa. Niliweka na ile ilikuwa accommodate vile vitu tu ambavyo vilikuwa vinahitajika kwa sababu alikuwa na suggestions zake. Mimi nikifanya hii kazi nataka moja mbili tatu, moja mbili tatu.
Okay. What are the things ambazo ni baadhi ya vitu ambao ili mtu mwingine ambaye anataka kufanya kazi na Davido ajue.
Ni kwenye production.
Na alikupatia masharti gani?
Alitaka like a suggestion kwa video, alikuwa anakuwa comfortable tufanye video na Dami Twitch. Na Dami Twitch ni director ambaye amefanya video ya Joe, amefanya video ya Fame. It's like a number, I don't know, it's like number one producer in Nigeria for now.
Apart from that, apart from kufanya kazi na huyo,
Hakuna kingine, vingine ni hivi vitu. Ni vitu vingine.
gharama iliingia. Okay, production
Kwenye audio haikuwa na gharama kubwa kama kwenye video. I think video ilikuwa ni most expensive video.
kama shilingi ngapi?
Dami Twitch, you know Dami Twitch, I don't know, it's almost.
Yes, roughly.
Walikuwa wanasema kama something million, I don't know, 4, 5, or in Naira, I don't remember much. Yes. I don't know if you're talking about Dami Twitch, you know it's expensive.
Na katika wimbo kuna vitu ambavyo vinanigusa. Kwa mfano kuna mahali umeimba lugha ambayo sielewi kwanza ni lugha gani.
Okay.
Kuna maneno ambayo umeyatumia, labda unaweza rudia na utafsirie unachomaanisha katika mistari ya Elo, wimbo wako na Davido.
Okay. Kwanza Elo ina lugha tano.
Elo.
Elo ina lugha tano. Kuna Kiswahili, kuna Kiingereza, kuna Yoruba language na Igbo language.
Aha.
Yoruba language na Igbo language ni makabila mawili yenye nguvu sana Nigeria. So ni mmoja nimetumia pia lugha hizo mbili. Na kuna Pidgin English, ambapo Pidgin English ni ile lugha ya mtaani.
Aha. Aha.
Unaona, ambao wao wanatumia sana ile how na day, how far, yani kama oi niaje, vipi? Kwa hiyo yes, ni kwa wanaita Pidgin English.
Ah. Ah. Aha.
So hiyo kwanza. Nikisema labda natafuta neno ambalo naweza kukutafsiria.
Kwa hiyo sasa kuna pale sijui.
Unataka kucheza na una step. Elolo woye, you sabi play but you no sabi score. Elolo woye.
Aha.
Okay, you sabi play but you no sabi score. Ni kwamba unataka kucheza mpira na wakati huwezi kufunga magoli.
Ah, you sabi?
You sabi play but you no sabi score.
Aha. Hiyo sasa ni pidgin.
Hii ni pidgin, yes.
Aha.
Yeah.
Kuna maneno mengine tena.
Kuna nyingine anakwambia ile dansi makosa, oh bebe, only da ikebe, mwanyi mbise, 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 ikebe.
Aha. Aha. Ah.
Dansi makosa, na people they know it's all dance makosa, yes.
Ni dance style. Aha.
Na mwanyi mbise, mwanyi ni ule wanawake wa Afrika ambao wamejaliwa mashallah, akikata kona ehe.
Eh. Aha. Wana maumbo makubwa.
Sasa ndo anaitwa mwanyi.
Haya, mwanyi.
Mwanyi Mbise. Yani kuna hiyo area wanaita Mbise, ni kama kijiji ambao karibia wanawake wote Nigeria ni lazima wawe wana maumbo makubwa.
Eh. Ah.
Ndio wanaita Mwanyi Mbise, yani ni mwanyi wa huko Mbise.
Ah. Okay, so hiyo kusema pale mwanyi mbise, mbise, mbise.
Ehe, so ehe. Yani ni kama niseme mtoto wa Nairobi.
Ah.
Ehe, mtoto wa Nairobi.
Kwa hivyo mwanyi ni mwanamke.
Sasa mwanamke, Mbaise ni hiyo place ya ambao ni
Wanawake huku wote wamejaliwa maumbo makubwa makubwa.
wamejaliwa huko, Dayna haendi kabisa.
Aha.
So Ikebe ni oh, endaje?
Kusema nini? Kutingisha.
Ni kama unahitaji umbo kubwa.
Umbo kubwa. Nyungu. Oh, yani umbo ambalo yani shape ile ime
Shape kubwa kwamba yani kwamba show what your mama gift you, so mwani Mbaise, so that is shake it, shake it.
ike. Ah. Aha. Shake, shake, okay.
Yes.
Yani jitikise, jioneshe, chakacha.
Jionyeshe.
Yani kwa ufupi, atasema ni jaribu kujitingisha chakacha, chakacha ile yani tenganisha tingisha mauno yako kidogo watu wakuelewe.
Kabisa, hiyo ndo maana.
Kwa hivyo Mbiseni huko sehemu fulani ambayo inapatikana.
Huko ni Nigeria, kuna hiyo sehemu inaitwa Mbaise, yes.
Good to know. Baada ya kutoa hii kazi, watu wengi walitegemea kwamba watamuona Davido akipost.
Yes.
Lakini Davido hajaipost hii video yako katika social media zake.
Yeah, kweli.
Why is that? Did you get in touch labda kumuuliza?
Sikuweza hata kiukweli, siwezi hata kumuuliza Davido hayo hujaposti, kwa sababu for me ni naweza kusema anajiona mwenye bahati sana hata Davido kuaccept kufanya kazi na mimi. Kwa ukubwa wake, kwa kila kitu yake, yani kufanya kazi. Na ukiangalia kazi yangu na Davido ni mtu ambaye ameifanya kazi kwa moyo kwamba nataka kuonekana nipo kwenye hii kazi, na bado akaja kuwapia kwenye video cause yani kwangu mimi hiyo ni kubwa sana, siwezi hata kuwaza kwa nini hujapost, kucomplain, kwa sababu inawezekana yeye hajapost lakini karibia watu wake wengine wote wamenini, so you never know kuna vitu gani, but
Wamepost. Kuna utaratibu labda.
yeah, kuna vitu
Kwa hivyo haujamuuliza wala hujataka kumuuliza.
sioni hata kama nina sababu ya kumuuliza kwa nini hujapost.
Kwa hivyo wewe uko okay, uko okay. Hata asipopost.
Yani I'm okay, I'm very namshukuru sana, yani mimi namshukuru sana Davido, 30BG na watu wote ambao wame na management yangu ya Third Base Media kufanikisha hiyo kazi tu kuwepo. It's a big thing kwangu mimi kuliko hata kupost.
Yeah, it's bigger than him posting.
Yes, it is.
Okay, do you believe in wasanii kununua views za YouTube? Wewe ni msanii pia.
Yes, that's true. Na ni kweli mimi msanii, lakini kitu nachosema kwenye viewers ni story ambazo zipo.
Do you?
Sijawahi kumuona mtu akiwa ananunua, lakini kuna situations zingine zinakufanya uamini kabisa, hapa kweli inawezekana.
Mfano kama kitu kingine kinaweza kufanya upanic uone, hey, mbona hii views imepanda ngapi?
Sometimes unakuta tizi mtu ameachia nyimbo, yani hata yani kaachia labda 3 hours, uisikii kokote, ni mtaani, hata watu kwenye media watu hawajaiposti kiivo, haijaenda, afu unakuja kushangaa 2 million.
2 million views.
Sasa just imagine, it doesn't make sense hata kama una ukubwa kiasi gani, lakini at least kwa ile na yani hiyo pia naweza kusema kitu kwamba inawaharibu sana psychology kwa wasanii ambao wanafanya hivyo, kwa sababu ni kama alisema Alikiba, unajitekenya mwenyewe alafu unacheka.
Unajitekenya mwenyewe alafu unacheka mwenyewe.
Unajitekenya mwenyewe alafu unacheka hiyo.
Kwa hivyo kununua views ni sawa na kujitekenya mwenyewe.
Kujitekenya tu mwenyewe alafu unacheka, kwa sababu wewe ukiangalia kwenye ile unaona kabisa haya ni maroboti yangu. Yaani mimi hapa views zangu ni 500,000 tu. Kwa sababu wao wanaita maroboti ni kwamba yani unajua yani ni wamelipia hela, yani kama ni wana like, lakini hawa yani views zile za kununua wanaziita ni marobot, kama wanachezesha tu kwenye nini viewers zinapanda.
Hakuna mtu anaona. Robot views na. Kwa hivyo unaamini kwamba wasanii
Mimi naamini wanafanya, mimi naamini wanafanya.
wanafanya
Na kuna wengine kabisa wanaweza hata wakakuchezeshea kwenye usipokuwa makini, kublock YouTube, kufanya vitu vili vitatu ili isi nini ya.
yako isiende. Kwa sababu views zako, ngoma yako imegrow na ina grow slow and steady, lakini watu wengi wanasema kwamba wangetegemea kwa sababu umefanya kazi na Davido labda ungekuwa na saizi 56 million in, unaelewa?
Kuna mchezo sana. Yes. Yes. Yes, ya, kila kitu kina,
Have you hukufikiria labda pia nawe kununua views? Mbona hujanunua views, Dayna?
yani siwezi. Hata kama na hiyo pesa siwezi. Ni bora niwekeze kwenye kufanya project nyingine.
Kwa hivyo wewe unaamini kwamba hizi views zako ni genuine, wengine wengi wao wananunua.
Yes. Yes. Oh, no, kitu nachoamini kuna, unajua unapoachia kazi. Mimi nimeachia kazi nikiwa niko Nigeria na kule pia nilikuwa mgeni, tofauti na TZ na timu nyingi kubwa ambao nilikuwa nafanya nao wako TZ. So kuna vitu kadha wa kadha ambavyo vinaweza kuwa vimechangia, lakini kikubwa mimi nachoweza kusema kwamba naamini nyumba nzuri haijengwi kwa siku moja. So all I need ni kwamba paka hapo nilipofikia najua nyumba yangu iko kwenye lenta, nachohitaji tu kuongeza vitu viwili vitatu ili nimalize nikae kwenye nyumba nzuri. Kwa hiyo sina hofu kabisa, na niwashukuru wote ambao waliweza kusapoti hata kufikia kwa hiyo stage ambayo ipo.
Nice. Kwa hivyo wewe kununua views kwanza utanunua, na wale ambao wananunua views unawaambiaje?
Sitanunua, na hata mtu akija kununulia sitakubali.
Sasa kwa wale ambao wananunua views unaweza kuwapatia ushauri gani?
Ndio nawaambia kwamba haina maana kujitekenya mwenyewe alafu unacheka. Yaani Ni kwamba unajipa headache kwa sababu utake usitake utakuwa ni mchezo wa maisha yako.
Kweli.
Kwa sababu kama una viewers 500,000 tu, unapoachia nyimbo nyingine unaweza ukapata 500,000 au ukapungua au ukaongezeka hata ukafika kwenye milioni.
Kweli.
Nimesemea tu kwa namba za mfano. Lakini wewe unaonekana kabisa viewers wako mwisho labda ni milioni, milioni 2 au 3. Unaenda kujinunulia viewers milioni 6 ili kuonyesha watu. Lakini ukiangalia like na comment unaona haviendani.
Kwa hivyo kwa ufupi unajitekenya alafu unacheka mwenyewe.
Unacheka mwenyewe. Yeah.
Acheni kununua views. Neno lako la mwisho kwa Kenya?
Kitu nachoambia Wakenya, nawashukuru sana na nawapenda sana. Niwashukuru kwa support yangu. Pia nisisahau guys, Elo imetoka, Elo audio and video, bila kusahau pia EP, Elo EP imetoka na ina nyimbo 4. Ina nyimbo ya kwanza inaitwa Teketea, imefanyika na producer Mocco Genius. Ya pili inaitwa Shona, imefanyika na producer Nabji, ni official producer wa Davido. Ya tatu ni Shona, imefanyika na Mr. T, na, no, Maujuzi imefanyika na Mr. T Touch, na ya nne ni Elo. So guys, enjoy and stream sharing kwa sababu inapatikana kwenye all digital platform. Thank you so much.
Asante. Shukran Dayna.